Mvutano unaoendelea kati ya wahudumu wa afya, serikali ya kitaifa na serikali za kaunti umezidi kuwaweka wagonjwa kwenye njia panda baada ya mgomo wao kuanza rasmi hapo jana. Mgomo huo unalemaza shughuli zote za afya katika hospitali za umma nchini, wahudumu hao wakilalamikia kile walichokidai ni kupuuzwa kwa mkataba wao na makubaliano ya kazi ya mwaka 2017. Mwaluse Meshak anaripoti.
Kwa siku ya pili sasa, hospitali za umma kote nchini zimesalia bila wahudumu wa afya, hali iliyolazimu baadhi ya wagonjwa kurejea nyumbani, huku wengine wakisaka matibabu katika hospitali za kibinafsi. Mvutano huu kati ya wahudumu wa afya na serikali unadaiwa kuanza mwaka 2013 wakati chama cha kutetea wahudumu wa afya nchini kilipoanzishwa na baadaye kutiwa saini kwa makubaliano ya kazi ya mwaka 2017.
We have given it our all, but it's unfortunate that they are not listening to us.
Hata hivyo, kwa mujibu wa viongozi wa vyama vya wafanyakazi hawa, makubaliano hayo hayajatekelezwa ipasavyo hadi leo.
It is good to clear that we started negotiating for a collective bargaining agreement in 2013, immediately after registration of the union.
I want also to report that the strike has started on very well. It is very successful and we are going to be having demonstration across the regions.
Miongoni mwa matakwa yaliyo katika makubaliano hayo ni kuongezwa kwa mishahara, kulipwa marupurupu ya mazingira hatarishi kazini, kupandishwa vyeo na kupewa ajira ya kudumu wahudumu wa afya wa mpango wa UHC katika kaunti zote 47. Wahudumu hawa wamezinyooshea kidole cha lawama serikali za kaunti, wakizitaja kuwa kizingiti katika utekelezaji wa ugatuzi wa huduma za afya. Wamesisitiza kuwa hawatarejea kazini hadi matakwa yao yote yatakapotekelezwa.
Tuko na wauguzi wenzetu ambao ni wa Kisii ambao 46 ambao waliweza kutolewa nje mwaka wa 2021 na hawajai kurejeshwa kazini, hawajai kupokelewa kule Kisii bado.
If you backtrack this time, nobody will respect you in Kenya.
Mvutano huu ukiendelea kushika kasi, wagonjwa katika maeneo mbalimbali nchini wanaendelea kutaabika wakisaka huduma za afya katika hospitali zote za umma. Katika hospitali ya Embu Level 5 kwa mfano, vitanda hivi vimesalia bila wagonjwa, huku waliofika hospitalini humu wakilazimika kuondoka bila kupokea huduma zozote.
Lakini vile tumeingia tumekuta hata hakuna madaktari, risiti tumechukua, lakini hata ukiingia hakuna daktari anakushughulikia.
Nurses wako na huwezi ona doctor, ni lazima upitilie kwa nurse ama clinical officer. So nimerudi nyumbani, sijasaidika.
Baadhi ya wagonjwa katika hospitali hiyo wanailaumu serikali ya kaunti ya Embu kwa kile walichokitaja kuwa ni uzembe katika kushughulikia mzozo huo. Katika kaunti ya Samburu hali ni sawa na hiyo, wagonjwa wakiendelea kulazimika kutafuta huduma za matibabu kwingineko. Wakati huo huo, baraza la magavana limetishia kuwa kuchukulia hatua za kisheria wauguzi wanaoendelea na mgomo, likidai kuwa wamevuruga utoaji wa huduma za afya.
Fanyeni mgomo, hatujawafuta, wacheni mahakama iweze kuamua. Mkiamua mnataka kuendelea na mgomo na mahakama imewaambia muregee, sheria itafuata kazi.
Mwenyekiti wa kamati ya afya baraza hilo ambaye pia ni gavana wa Mombasa, Abdulswamad Sheriff Nassir, ameelekeza bodi ya huduma za umma PSB kuajiri wahudumu wengine 573 ili kuziba pengo lililosababishwa na wahudumu 1013 wanaoendelea na mgomo huo. Mgomo wa wahudumu wa afya unapoingia siku yake ya pili leo, wahudumu hao wa afya wangali wameshikilia kuwa ni sharti serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutekeleza mkataba wao waliotia saini mwaka 2017, la sivyo shughuli za afya zizidi kulemazwa kote nchini. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.